Michezo, tunazungumza football hivi sasa. Nipo na shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Mandala, uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Wema.
Niko vizuri sana tena sana zaidi ya sana. Yeah.
Bwana, tusimung'unye maneno, tusiende mbali. Kauli za afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe kwenye interview yake ya siku ya jana, umezisikia Mandala?
Kwa kweli nimemsikia Ali Kamwe na nimemsikia kipindi anafanya ile press, si interview, si tuseme nini, nimemsikiliza kwa kumkana ukweli kwamba sijui Tanzania injinia hajahusika kwenye usajili wa wachezaji. Yaani wale wachezaji umewaona wamejileta tu. Yaani amekuja tu wenyewe.
Ni mapendekezo ya kocha.
Yaani hajahusika yeye injinia. Na alitaka kupiga hadi magoti kwamba naomba uongozi mje msajili wachezaji. Tafsiri ni nini? Kwamba kakana kwamba injinia kuhusika katika usajili wa wachezaji. Pili, anaomba uongozi uje uhusike katika nini? Usajili. Tafsiri ni nini? Kwamba akubaliana wale wachezaji waliokuwepo waliosajiliwa. Hiyo ndio tafsiri yake. Au kunielewa?
Nakuelewa.
Narudia. Kama habari za vifo. Ali Kamwe kakana injinia hakuhusika katika usajili wa wachezaji. Akaja tena akaomba hadi waandishi au nikunje magoti chini. Uongozi wa Yanga akamtaja injinia na rais, makamu wa rais wa Yanga Arafati, mrudi kusajili wachezaji. Tafsiri ni nini? Kwamba wachezaji waliokuwepo Ali Kamwe aliziki nao. Bado tunamwacha Ali Kamwe. Tukirejea katika barua ya Yanga inazungumza kwamba mwenendo wa timu yetu, kwamba mfumo, mimi naongea kiudadavuzi, yani kwa kudadavua, yani mfumo wa timu yetu na mfumo wa kocha ni vitu viwili tofauti. Barua hiyo ya Yanga, jinsi tafsiri yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi nimevinoti. Cha kwanza, Yanga mwenyewe haafiki na wachezaji waliokuwepo. Cha pili, Yanga hawaafikiani na kocha mifumo yake, na ndio maana amekuja kumwongezea nguvu kocha mwingine aje kufanya nini? Kutia nguvu ndani ya Yanga. Ni maswali mazito, ni maswali magumu. Je, kweli injinia kuhusika kuleta wachezaji? Maswali ya msingi. Tukiona kila mchezaji akija, wenyewe Yanga anatuambia injinia kahusika 100% kwa kumleta huyu mchezaji. Scout ya Yanga imehusika 100% kuleta wachezaji. Leo hii mchezaji akifeli, yani wanachokifanya Yanga, mchezaji akifeli wanatafuta shuka la kumfunika injinia. Hana shida. Kocha kahusika. Ila wachezaji angepiki kwenye mfumo, huyu ndo kawaleta. Bila huyu msingemuona huyo. Wachezaji amefeli, injinia hahusiki. Umeelewa vizuri? Hii ndo siasa ya mpira Tanzania. Hau ndo tofauti mkubwa wa Simba Sports Club na Yanga. Sisi Simba tuko hivyo. Sisi Simba kiongozi kama kakosea ataambiwa. Umeelewa? Simba. Sisi Simba mchezaji kafeli ataambiwa. Simba mchezaji hana nidhamu atafungiwa na klabu. Wewe Lama, Simba narudia, Simba mchezaji akiwa hana nidhamu klabu inamfungia. Sisi tupo lazi, Mwangosi ndo akacheza namba 9 huku Soa sisi tunaye. Au nyinyi mmejiuliza Soa yuko wapi? Kipindi tunacheza bila namba 9, Soa alikuwa majeruhi
Mzima kabisa.
Tafsiri ni nini? Klabu inatakiwa iwe na maamuzi, na ndio maana namshangaa hata injinia kwenda kuidhalilisha Simba kusema eti Simba haina, eti tunasema Simba ina poor governance. Simba Sports. Sasa nataka leo waandishi nyinyi, waandishi Salome, wewe Rama na kawabe yako, Salome na mtanange wake na watu wenu na mashabiki wenu. Leo mniambie katika hiki kitu kati ya Yanga na Simba nani poor governance? Uniambie kwa hiki kitu. Sisi Simba mchezaji wetu kakosa nidhamu tena ndani ya timu, hata wewe hujui kama kakosea nini. Lakini klabu imemfungia. Tupo lazi tumchezeshe Mwangosi namba 9 kuliko wewe Soa ulokosa nidhamu, kafungiwa akapigwa bani Soa. Umeelewa? Leo hii anainuka mchezaji wa Yanga. Narudia, leo anainuka mchezaji wa Yanga Diarra anakosa nidhamu uwanjani na nje ya uwanja. Diarra kampiga, anataka ampige yule refa yule. Kamkunja, kamchania hadi shati.
Hajampiga bwana.
Alitaka kumpiga. Kamkunja hadi shati imechanika hadi filimbi imepotea uwanjani Diarra.
Diarra kaanza kugombana na watu nje huku. Kagombana injinia, kaenda kamkumbatia Diarra. Diarra kamkunjia ngumi injinia hivi. Upotofu wa nidhamu. Kamkunjia ngumi injinia, anataka mpige injinia, anataka mpige meneja wa Yanga ngumi hivi asikii. Leo hii Yanga anamfumbia macho, wanamkingia kifua, wala wakemei na wanamtetea. Umeelewa sijui?
Nakuelewa, sijajua pointi yako nini mpaka sasa.
Tujue kati ya Simba na Yanga nani mwenye good governance, nani mwenye poor governance. Kati ya Simba na Yanga. Simba sisi mchezaji akiwa na nidhamu anafungiwa na klabu, sio bodi ya ligi. Nimekupa mfano Soa, tumemfungia sisi klabu.
Wewe Mandala,
Nisikilize basi, simatao jana mwanangu. Simba Soa kakosea, klabu ndio imemfungia, sio bodi ya ligi. Tupo lazi tucheze na namba 9 nani? Mwangosi. Leo hii Yanga mchezaji anakosa nidhamu, mchezaji anataka kupigana na watu uwanjani, Yanga wanamtetea. Kati ya timu ambaye mchezaji akikosa nidhamu anafungiwa na timu ambaye mchezaji akikosa nidhamu anatetewa, timu gani yenye good governance na timu gani yenye poor governance? Niambie Rama.
Tunawaachia watazamaji.
Mimi nataka uniambie Rama. Nataka uniambie mimi sio watazamaji.
Au muulize Salome.
Wewe Salome kameramani wewe uniambie. Kati ya timu mchezaji akifanya makosa ya kinidhamu anafungiwa na timu, na mchezaji akifanya makosa ya kinidhamu timu inamtetea. Timu gani yenye good governance na timu gani yenye poor governance? Ipi?
Lakini Mandala, Yanga hawajamtetea Diarra.
Wamemtetea.
Ally Kamwe kasema kweli kafanya kosa.
Nisikilize, Yanga amemtetea. Ally Kamwe jana akasemaje? Kuna wapuuzi. Nisikilize. Ally Kamwe akasema kuna wapuuzi walikuwa wanamsomea Diarra, alikuwepo ndio maana akaamua afanye vile. Tafsiri yake ni nini? Hata kama aungi mkono hawezi kuonyesha moja kwa moja. Kitendo cha kushutumu watu kwamba kuna wapuuzi, ndio maana aliwafanyia vile. Kwa hiyo Ally Kamwe aliunga mkono lile swala. Wewe ulisikia Diarra kafungiwa? Diarra kafungiwa na Yanga.
Yanga bado hawajamfungia.
Anafanya nini mpaka saa hizi?
Sisi tunasubiria kamati masaa 72.
Kamati ya nini? Litakuwa Yanga wamfungie wao. Kwa sisi sote tulisubiria kamati.
Mbona ngoja nikukumbushe.
Ngoja, sote tulisubiria kamati.
Ila kwa mwalimu mlisubiria kamati.
Mwalimu ngoja, kuna kitu usifananishe. Wewe Rama, mwalimu hakukosa.
Mbona unacheka?
No, mwalimu.
Nimekukamata Mandala.
Sikiliza Rama. Mwalimu hajafanya upotofu wa nidhamu. Mwalimu kacheza kitendo sio cha kiungwana uwanjani. Two different. Mwalimu kamchezea mchezaji mchezo sio kiungwana. Huyu nani? Soa kafanya upotofu wa nidhamu. Ndio maana amemfungia Simba.
Diarra.
Mwalimu, nisikilize, mwalimu kafanya nini? Makosa ya kibinadamu tunasema. Ndio maana bodi ya ligi imemfungia. Diarra kafanya makosa hayo.
Mawili.
Diarra kafanya kosa ndani ya uwanja ambaye kataka kumpiga refa mpaka refa t-shirt imechanika. Diarra na filimbi imepotea. Diarra yeye tena akaja kufanya kosa la upotofu wa nidhamu nje ya uwanja. Kwa hiyo yale matukio ilitakiwa Yanga ndio wachukue maamuzi kumfungia mchezaji kabla ya bodi ya ligi, kuonyesha good governance kama engineer anaoihubiri kila siku, kuonyesha kwamba klabu yao ina good governance. Ilitakiwa Yanga siku ile jioni yake atoe taarifa kwa umma, tunamfungia Diarra kwa sababu katukana taifa.
Mandala, taarifa ya Young Africans pia ulisoma vizuri.
Yale maneno bwana hawezi kufanya kwa kitu. Unaona taarifa ya Yanga nini? Wewe kwa akili yako Yanga atamfungia Diarra? Yanga wenyewe anakuambia tunasubiria tuone bodi ya ligi itafanya nini. Sikaongea kama jana. Kwa nini wasimfungie mpaka bodi ya ligi? Wewe unanibishia mimi. Ally Kamwe jana akasemaje? Tunaisubiri bodi ya ligi tuone watakuja kufanya nini. Walitakiwa jana ijuzi usikie anatoka uwanjani. Mpaka saa hizi tusikie taarifa kwa umma au tusikie za chini kwa chini kwa kina nani hao wazee wa chini kwa chini hao. Kina nani hao? Kina Mkomwa. Tushaona kwamba Diarra kafungiwa. Kwani Simba alitangaza wamemfungia Soa?
Hajatangaza.
Tuliona tu taarifa za chini kwa chini Simba amemfungia Soa na kweli umeelewa vizuri. Kabineti gani Yanga waongo? Yanga anamsubiria bodi ya ligi wamfungie. Watakuwa Yanga wamfungie wao. Yaani itakuwa Yanga wamfungie wao.
Mandala, pamoja na yote Yanga kuwa inadondosha alama katika michezo kadha wa kadha. Ally Kamwe jana akasema bado hajaona timu ya kuwasumbua ama kuwazuia Yanga wasichukue ubingwa.
Ally Kamwe anaishi kwa mazoea. Yaani kama anaishi kwa mazoea. Yanga anaongoza pointi wakiwa saa michezo na nani? Na Simba.
Yeye kuna michezo mjecheza.
Nisikilize. Yanga anaongoza pointi ngapi? Katika pointi moja anaongoza Yanga hiyo.
Kuna pointi mbili anadaiwa za Simba za udhulumishi za Zanzibar. Kwa ile mechi game Simba angeshinda, saizi Simba ndo anakuja kuongoza ligi yeye.
Tuzungumzie shatoka sare.
Performance ya Yanga ukiangalia uwanjani unaona kabisa Yanga haiwezi kwenda kuwa bingwa.
Young Africans.
Performance ya Yanga ukiangalia Yanga jinsi inavyocheza, kwa mtu anayejua mpira, msikiliza Hans Rafael, si chawa yule, lakini msikiliza sasa hivi akizungumza. Ansi si chawa, wewe msikiliza akizungumza, mtu anayejua mpira. Kuna muda mtu hataki wa chawa, ila kama anajua mpira anaamua azungumze mpira. Hans Rafael jana kaamua kuzungumza mpira. Hans Rafael hata leo ukimfuata anakuambia ukweli, kwa kikosi cha Yanga kinavyocheza huwezi kufanisha na msimu uliopita. Nimpigie mahesabu Ally Kamwe kwa nini hawi bingwa? Ngoja nimpigie kidogo mahesabu. Msimu uliopita raundi ya kwanza alipoteza pointi 6 tu. Raundi ya pili Yanga toka apoteza zile pointi 6 akaanza kuonyesha performance kubwa mpaka raundi ya kwanza inaisha, Yanga wanavuna tu alama. Leo hii mpaka sasa hivi Yanga raundi ya kwanza inaisha kapoteza alama 10. Nisikilize. Msimu uliopita raundi ya kwanza Yanga kapoteza alama ngapi?
Muda huo Simba mpaka sasa hivi kapoteza alama ngapi?
Nisikilize. Msimu uliopita Yanga alipoteza alama ngapi? 6 raundi ya kwanza. Simba na raundi ya kwanza ilipoteza alama ngapi? 6.
Haya, msimu huu
Umeelewa vizuri eh? Simba msimu uliopita anamaliza ligi kapoteza alama 12.
Mbona unaruka Mandala?
Ngoja Nisubiri nisikilize. Yanga kapoteza alama 8
Hadi sasa hivi.
Msimu uliopita. Msimu huu Yanga kapoteza alama 10.
Sawa, twende.
Yanga hawezi kwenda kuwa bingwa kwa sababu shida sio kupoteza alama. Shida performance ya timu uwanjani. Yanga performance yake ipo low down performance. Yanga ipo kama beti la simu. Umeona shangwe na beti simu inachajiwa ile low. Alafu kila ukiweka chaji haijai inabaki asilimia moja.
Wenyewe wanasema udhaifu wao ndio ubora wenu.
Ngoja. Yanga ukiweka hivi umeona ukichomeka hivi chaji kama simu ile mbovu ile. Chaji ukichomeka haijai asilimia 1 muda wote. Ndio Yanga. Ipo hivyo. Yaani kila ukichomeka chaji haijai asilimia moja.
Wao imani yao inawaambia ubovu wao ndio ubora wenu nyie. Kwamba Yanga ikiwa mbovu ndio nyie kidogo mnapata ahueni.
Hakuna, Simba na performance kubwa. Yeye mwenyewe Ally Kamwe alikiri. Wewe muulize, dabi tuliocheza msimu uliopita na dabi ya msimu huu sawa?
Sema mlikamia pia.
Tulikamia wapi? Timu bora. Wewe tuna wachezaji wenye hatari, wachezaji wenye hatari pa kwenye safu ya ushambuliaji jikoni.
Kwa taarifa yao Mandala, Young Africans bwana walisema pia waelewi muundo wa kocha, lakini wamemwacha na wamemuongezea kocha mwingine.
Umbea ule. Wanatafuta njia. Yanga waaminigi kumwacha mchezaji kocha hivi direct. Lazima apate mzunguruko. Kama unakumbuka walizungurukaga kumwacha yule kocha wa mwaka mbele. Unakumbuka? Sio akamletea nani? Si hivi hivi. Kuna mtu akamletea Mabedi hivi, mwisho wa siku ikawaje? Ndio huyu. Ndio mfumo wao Yanga, maisha yao yapo hivyo.
Nataka uniambie kuja kwa Abdulhamid.
Ndio Yanga hivyo walivyo.
Safari ile.
Ndio maana nimekukumbusha kipindi kile kumfukuza Folz, wakamleta Mabedi, wakapita mlango wa chooni, wakaenda kumpa majukumu ndio, yani mamlaka ya kocha mkuu akampa Mabedi, ndio huyu. Kwa hiyo mamlaka ya kocha mkuu atapo yule atakasirika. Hata kitanga hujui. Yule atapewa majukumu ya kocha mkuu mmoja atakasirika. Kwa hiyo akikasirika huyu mmoja sasa, akikasirika anataka kuondoka, ndio atasema kocha anataka kuondoka, tumemwacha. Yaani wasionekane kama amemfukuza. Wana akili.
Ndio njia anayoipitia hii.
Yanga wana akili, yani wapo hivi. Narudia tena. Wanapokuletea kocha msaidizi, yule kocha msaidizi anampa majukumu ya kocha mkuu. Wewe kocha si utakasirika? Kocha akikasirika kwamba wewe umepewa majukumu ya kocha mkuu, umekasirika umepewa majukumu ya kocha mkuu. Yeye ukishakasirika utaomba uondoke.
Ndio lengo la Yanga.
Ujanja wao ndio hapo hivyo. Yaani anajua kabisa tukimleta huyu kocha msaidizi, tukimpa majukumu makubwa ya kocha mkuu, huyu kocha mkuu atakasirika. Kwa hiyo akikasirika ataomba aondoke. Kwa hiyo akiomba aondoke, taarifa kwa umma haisemi kwamba tumemwacha kocha, itasema kwamba kocha kaomba aondoke, ili waonekane hawajamfukuza akaondoka mwenyewe. Wajanja wale wanatafuta njia hivi ya uani. Kwa hiyo ndio target yao, wametafuta njia kupitia uani. Haya. Kama Alafozi vile vile, ndio maana press nyinyi mmeitwa leo jamani, press nyinyi mkajua sasa kama anajiuzuru si lile ameenda. Ah, majani ya chai haya mtangaze.
Mandala atakupiga wewe.
Mmeitwa waandishi leo. Ah, jamani press. Waandishi wanapokuambia mapendaga habari. Asubuhi asubuhi salamu na kamera yake mbio. Haya, nendeni mkasikilize interview kule. Watu mmeenda content, left kocha anafukuzwa. Haya, mmefika pale kahawa.
Posti kahawa.
Bwana Mandala, tumalize bwana. Kuna clip moja inasambaa kweli. Umeona Anicet Oura anavyompindua mtu kama adhabu hii.
No. No, no, no. Ile ndo quality ya mchezaji tunaizungumza sisi. Hakusikia ndo tafsiri sahihi ya X Factor. Yaani X Factor hauwezi kuwa X Factor upo kama nani? Kama nani? Tuongelee mchezaji gani? Kama Pacome. X Factor hauwezi kuwa kama Pacome. X Factor lazima uwe na mambo mengi, uwe na akili, uwe una kesi za kuwatengua wachezaji viuno, uwe una kesi. Yaani unataka upate kesi ya kumfanyia wewe ushawahi kumwona mchezaji anapata injury bila kuguswa. Ndio tafsiri sahihi X Factor. Yaani unatakiwa umpatie mchezaji mwenzako injury bila kumgusa. Hiyo ndio real X Factor. Mchezaji apate injury bila kuguswa. Ukiona hao X Factor unampa mchezaji injury si umemkata, wewe sio X Factor. X Factor lazima umpatie mchezaji injury bila kumgusa. Don't touch pass. Don't touch pass. Inaitwa don't touch pass, ndio ile pale ya ule aliyoifanya.
Mandala, huwezi kuwashauri Young Africans angalau wamchukue kocha yule ambaye alitengeneza Simba?
Ngoja, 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 ngoja. Wewe nisikilize Lama. Lama.
Nakusikiliza Mandala.
Hapa kuna vitu vili uvijue. Hawezi ukafananisha. Nisikilize, hili ni onyo. Hawezi. Umemwona Mohamed Dewji? Watu wengi walimbeza Mo. Lama, kuna vijana hata wa Simba wapo ambao akili zao kuna muda zinaruka. Walimsema Mo sio tajiri, wapo.
Naomba masaa 72.
Kuna vijana ambao akili zao mbovu wanakaa Buguruni, washafanya mambo yao, walimtukana Mo. Sasa leo hii Mo kaja kuonyesha ukubwa. Eti kwa tafsiri sahihi, eti kwamba eti Mo, eti wanasema eti Mo hajasajili kina Aula. Wewe utakuwa hauna akili. Tunasema kuna kitu kinaitwa, tunasema brain, low brain. Haya, Mo hajasajili kina Aula, Aula akasajiliwa na nani?
Pesa ambazo ameuzwa wachezaji kwa mujibu wa taarifa zilikuwa
Wale wachezaji wameletwa na nani?
na Mo Dewji ni mule mule tu.
Sasa kiko wapi? Kuna nini? Tajiri alivyomsikia Mpanzu anataka aondoke. Alivyosikia jana, kuna clip kwa inasambaa mitandaoni, wewe hujaiona. Injinia na wenzake na jopo lake wote kikao, na kuna dada mmoja alikaa pembeni, nilimfananisha siri, nilijua Salome, kumbe sio. Walikaa pembeni, walikuwa wanampigia simu usiku Mpanzu Graphic anamshawishi, oh takujengea nyumba si Bahari Beach, oh sitakugea si clown, oh sitakupa si kitu gani, si na nini. Mo alivyosikia ile habari, Mo kakodi ndege kutoka huko kazini kwake huko wapi Dubai. Mo kakodi ndege kutoka Dubai, alipotua airport ndege haijazimwa. Kaja akamsainisha Mpanzu, akamaliza naye akarudi kwenye ndege, akarudi Dubai kwenye shughuli zake.
Maana tumalize bwana. Basi sawa.
Tajiri, habari ya tajiri hiyo nimekupa.
Nimeielewa.
Tajiri hiyo. Tena hizo habari kanipa mtu wangu mmoja anaitwa Deus Kaisile. Tajiri. Kaniambia tajiri Deus Kaisile unamjua? Mtaje Deus Kaisile upate hela.
Mimi simjui.
Hauwezi kumjua. Mimi nitakupa mifumo ya hela kijana wangu. Watu walio kana watu wenye hela hela, kina Frank Ndunguru wale sio wajui. Hawa wazee wa hela hela tu. Yaani ukiongea neno moja 10,000. Neno moja 10,000. Neno moja 10,000. Ndio wenye asili ya Mo. Kakodi ndege kutoka kule Dubai. Kaja hapa Tanzania alivyotua. Alivyotua tu ndege haijazimwa. Kaja moja kwa moja kumsainisha Mpanzu, akampa mizigo yake, akarudi kwenye ndege kaondoka. Ndege imetulia. Hawezi, tajiri hawezi kukaa hapa Tanzania, hadi miradi ipo Tanzania, upo Tanzania. Lazima ukae huko mbele, uje usainishe uondoke. Ndio kazi ya Mo.
Shukrani sana Mandala.
Nashukuru.